Here. I will support them here. Nyinyi mwende huko hivyo mpate hizo magifts huko. There's nothing I'm getting from akina Nyangi. The only thing I'm doing is supporting them. It's just supporting them. Sasa hivi unataka hata kuharibu rafiki yangu na hao. Hey! A friendship that has started off so well, mnataka kuharibu hiyo urafiki. Sasa si mimi niwaachie, wacha mimi nitoke because mnaona ni kama kuna kitu mnaenda kupata pale napata. Guys, I'm not getting anything there. Nothing. Diana Rose, I'm not talking to Nyangi. I don't have Nyangi's contacts. Hata kwenda kwa DM ya Nyangi sija hata kutuma hi. And I knew Nyangi hapa kwa platform since 2024. Even just sending hi, Diana Rose, I've never done that. Even just a hi. The only thing nimeangalia tu ni share, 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 share. Nikikuwa na shida kwa platform, mtu ako na shida, nikileta mtu aseme shida yake. Ah, friends, wacha ni share Jabu makuje, ni share Nyangi akuje, ni share nani Emma akuje, Karina akuje, Vibe akuje, nani akuje, wakuje. So let me ask you, is it a problem for a man to be talking to women? So because these women are talking to me, it's a sin? So whom are they supposed to be talking to? Only you? Only you? Sasa hawa wanawake wakiongea na Don, it's a problem. Hawa wanawake wakiongea na Don sasa it now becomes a problem. Hawa wanawake wakiongea na Don, it's just a problem. Let me tell you, Diana, most of these women are lying to you. Wacha niulize, wacha nionyeshe. Kuna mwingine alini disrespect jana. Let me tell you what this. Kuna mwingine alini disrespect jana kwa platform ya Diana, kwenda kusimpia Diana. See what she did. Kidogo naonyeshe. Kidogo tu naonyeshe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kazi yako ni kukopa pesa. Ona Lady Jacqueline. Lady Jacqueline na hiyo kora yake na huyo ujanja wake. She has two schools. Ako na kanta. Lady Jacqueline hata ndio huyo. Ah, Lady Jacqueline ameanza hata paka biashara bodaboda. Lady Jacqueline anaendesha bodaboda. Mwanamke bomba anaendesha bodaboda. Eh? Yaani uko hata na bodaboda. Hata bodaboda peke yake uko nayo. Even just a bodaboda do you have? Ile siku nitaamua kuleta chai yako hapa, Diana Rose, you won't have anywhere to hide. I'm just telling you the truth. Ile siku nitaleta chai yako hapa na evidence. And if I decide to do it, inamaanisha I will distress. The reason why, ask yourself, why is it that I stopped talking about some issues? Jiulize. Diana, ask yourself, why is it that I stopped talking about some issues that I was talking about here on TikTok? Ulienda kuomba msamaha? You are so loud on TikTok, but uko chini unajua unataka kuexposiwa, unakuja kuomba msamaha. Lakini wewe ni cartoon. Unajua unaenda kuomba msamaha, unajua unataka kuexposiwa, shu, umeenda kuomba msamaha. I was told to, shu, na nikanyamaza, and I will not even mention their names. That is the kind of respect I have with those women. Because between me and them is respect. Nani? Sitataja jina. Between me and them it is respect. Nela. Between me and them it is respect. We toka hapa hivi kidogo. We kwa hapa hivi. Koro kwa sana. Between me and them it is respect. Huyo atoke hapa. If you mention a name here, I'm blocking you. Ukimention jina hapa na kublock. Ukimention jina hapa unablokiwa. So between me and them it is respect.
So get your facts right na wacha kuharibia watu jina. Kama mko na wivu kuniona kwa platform ya kina Jaboma, then I will stay out. Kama mko na wivu, if mimi kwendanga kwa platform ya kina Nyangi Nyalego inaona, yani inauma sana, then moving forward you won't see me in that platform. Kama kuenda kwa platform ya kina Nyangi Nyalego inawauma and mimi kwenda huko sijui nini, then you won't see me there. If I want to support wasichana kina Nyangi, I have a platform, I'll bring them here. I will support them here. Nyinyi mwende huko hivyo mpate hizo magifts huko. There's nothing I'm getting from akina Nyangi. The only thing I'm doing is supporting them. It's just supporting them. Sasa hivi unataka hata kuharibu rafiki yangu na hao. Hey! A friendship that has started off or started off so well, mnataka kuharibu hiyo urafiki. Sasa si mimi niwaachie, wacha mimi nitoke because mnaona ni kama kuna kitu mnaenda kupata pale napata. Guys, I'm not getting anything there. Nothing. Diana Rose, I'm not talking to Nyangi. I don't have Nyangi's contacts. Hata kwenda kwa DM ya Nyangi sija hata kutuma hi. And I knew Nyangi hapa kwa platform since 2024. Even just sending hi, Diana Rose, I've never done that. Even just a hi. The only thing nimeangalia tu ni share, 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 share. Nikikuwa na shida kwa platform, mtu ako na shida, nikileta mtu aseme shida yake, ah, friends, wacha ni share Jaboma akuje, ni share Nyangi akuje, ni share nani Emma akuje, Karina akuje, Viben akuje, nani akuje, wakuje. So let me ask you, is it a problem for a man to be talking to women? So because these women are talking to me, it's a sin? So whom are they supposed to be talking to? Only you? Only you? Sasa hawa wanawake wakiongea na Don, it's a problem. Hawa wanawake wakiongea na Don sasa it now becomes a problem. Hawa wanawake wakiongea na Don, it's just a problem. Let me tell you, Diana, most of these women are lying to you. Wacha niwaulize, wacha nionyeshe. Kuna mwingine alini disrespect jana. Let me tell you what this. Kuna mwingine alini disrespect jana kwa platform ya Diana, kwenda kusimpia Diana. See what she did. Kidogo naonyeshe. Kidogo tu naonyeshe. Ha, kuna mwingine alienda kuni disrespect jana. Hebu ona sasa, na alikuwa na Diana Rose. Nani, shuka kidogo. Hebu ona huyu. Sasa kuna light. She came and apologized kwa platform yangu. Huyu ni Trisha. Akanambia, "Pole, you are there for me." You see what I was told? Trisha alikuwa kwa platform ya Diana Rose jana akinichamba. Unaona? And nikaenda nikamsema, "Come on, like the disrespect." Trisha came and apologized. Nikamwambia, "Have some respect. Hizi madharau mimi I don't entertain. There's nowhere I've ever talked bad about you. Then unaenda kunikanyaga kwa Diana." This was yesterday. Unaelewa? Akakuja kaniambia, "Pole, you are there for me when I was being bullied. Wacha ishe. Kiherehere yangu tu ni mbaya. May God bless you." Mwami ya Kirundi hiyo ni kusema may God bless you. Nikamwambia nini? Nikamwambia, "No biggie, I've moved on from it."
Mimi sio mtu wa kwenda kushikilia maneno. So Diana, kuwa na heshima. Mimi nitakuaddress hapa na facts, hata sijui ati nakuja kukutusi matusi, oh sijui koma, oh sijui nini nini, oh no no, hata siku moja utaniona. Mimi nitakwanga hapa nakuja nakwambia facts, na mimi siogopi mtu yote, and I will never ever simp for anybody. Nitakurudia jioni. Sasa nakimbia kumaliza shughuli mahali. I'll come back for you in the evening. Sahii nakimbia kumaliza shughuli by hawa wanawake wenye wanasema wasiongee na mimi, mmoja wao naenda kumaliza kazi yake as we speak. Unaelewa? Tunataka sanitary towels koma. Eh? Wacha taongea na mama wangu akupatie sanitary towels. So sahii takurudia jioni because sahii kuna mwingine naenda kumaliza kazi yake, na ile siku mtakuja kunijua mtashtuka. Huyu ni mwenye mnazidiki, mnadharau, mnatusitusi. Naangalianga tu ninacheka, naangalianga tu ninacheka, ninacheka, ninacheka. And Diana, let me tell you, you see most of those friends of yours, they know me 96%, even 95%, they know me. 95%. Will you see them coming to you up on TikTok? Au wananijua vizuri hata na evidence 95%. Wanasikanga hata hizi vitu mnacheka, wanasema wanachekanga watu wanasema Don. I wish these people knew. Unasema to no. That is what I want from them. Takurudia jioni. Naomba jioni tusikuwe tumekunywa uji. Hiyo jioni nikikunywa uji utajua ujui. Kwa sababu nilishaacha uji, napunguza uji. Hiyo jioni omba nisikunywe uji. Nikikunywa uji kutawaka. Hey. So have some respect. Na kama mnaona wivu anga niko kwa Jaboma kwa kina Nyangi, okay, nitawaachia nitoke. Mimi hakuna hata kitu napata huko. Nyinyi ndio mnaenda mnapata magifts makubwa, mnaenda mnapata masimba, mnaenda mnapata nini? We are not even complaining. We are clapping for you. But sisi watu wenye tunasaidia hata wasichana, we are not getting anything, but we are okay. We are even using, hata mimi natumia pesa yangu, my own money. I keep on promoting those girls with my own money. My own money. And they know. Hawa wasichana wako hapa, sio hata kama moja yuko hapa. They are here. Kuna siku nilifungua tu, we opened a very big sales platform. I used close to 10,000 shillings instantly kwa promote, apart from watu wengine kukuja pia kwa promote. Sasa mko hapa, oh sijui nini nini. So many people are promoted in this business. Hata wengine hata sijui, wengine nimetumia pesa zangu. Diana, what have you done to people? Apart from giving them a platform for mchango. The only thing you've done to people is giving them a platform for mchango, calling people. Mimi niliacha mchango. Hakuna mimi niliacha ati sijui kuleta mtu hapa, oh, tuma 10 bob, tuma 1 bob. Hiyo niliwacha. If I see someone here na ninataka mtu asaidiwe, I have friends I can call. Mazee, kuna dem fulani ako na shida, unaweza kuja tumsaidie. That is how I operate nowadays. That is now how I operate. Hata tukikuja tukikupatia 50 bob, 100 bob, 200 bob, 1000 shillings, hiyo ndio kitu tumemanage. So Diana, have some facts. Have some facts right. You are so desperate. You are so bitter with everyone. I don't know what's wrong with you. I don't know who hurt you. Even the people you've got, you know nothing about. Diana, you know nothing about me. Nothing. Jenny, tutadili nawe jioni. You know nothing about me. Absolutely nothing. But your friends know so much about me. Do they even discuss it with you? No. Why? Because there's so much respect between me and them. So those women unasema naongeanga nao, wananiheshimu sana na ninawaheshimu. But one thing everybody knows, I don't tolerate and I don't entertain disrespect. Disrespect to me, it's a no. Disrespect kwangu mimi ukiniletea na kukatakata. So Diana, bado nitakukujia. Na mimi nikikuja sikuji na matusi, oh, chokora. Mimi unaona hizo matusi? Mimi nitusi hizo matusi zote. Oh, chokora. Oh, sijui nini nini. Nimesikia, oh, sijui we are not doing this until you come here and you talk about your wife and children. Wewe. We are not doing this until you come here and talk about your wife and children. Huyo bibi yangu na watoto unawatakia nini?
Hiyo huo bibi na watoto unawatakia nini? Am I concerned about your children? Am I concerned about your relationship life? It's none of my business. Why would I even talk about it? Why would I even talk about it? It is so shameful seeing a woman who will have been doing so much for herself right now, spending so much time on TikTok almost 24/7, doing almost nothing. Almost nothing. Na wanyakati wanawake wenzako, hizi ndio vitu wanawake wenzako wanafanya, Diana. This is the things your fellow women are doing on TikTok. No. This is the things your fellow women are doing. Hizi wanawake, ona, hawa ni wanawake wenzako, Diana Rose. Hii peke yake ina nani? Hii peke yake, hii shamba imenunuliwa at around 2.8, 2.8. Hii shamba peke yake imenunuliwa at around 2.8 Kenyan shillings, 2.8. Hii shamba peke yake 2.8. 2.8 cash money. 2.8 cash money. That is what your friends are doing. Hii ingine imenunuliwa 1.3 cash money. Hakuna hata installments. Hakuna installments. Title moja inaenda US, ingine ni ya Kenya. Title moja inaenda, hii inaenda kuweka DHL. Inaenda DHL. Alafu niende nimalize kazi ingine ya client mwingine tena. Na huyu mwingine anaenda kumaliza kazi yake ni rafiki yako. And they pay me for it. Eh? Buda huyo azima kazi anataka kazi, acha. Wewe shughulika na maisha yako. Sasa wewe ni msichana mrembo hivi, uko na sura mzuri hivi unaniomba lunch. Eh? Sura mzuri hivi unaniomba lunch. Haya, tuonane baadaye, tutaonana jioni. Maggie Thatcher, kuja unisalimie kwanza alafu tuonane jioni. Wasichana warembo warembo hapo wanaomba lunch. What's happening, guys? Very beautiful girls are asking for lunch. Magi, nimekuleta sijakuona. Akanini kuja, ulikuwa unataka kusema nini? Na Magi ndio huyo.
Nakwambia Don, si simu ilikuwa imehang, haitaki nikusalimie.
Oh, Irogo.
Utaki kuombwa lunch. Utaki warembo wa kuombe lunch. Utaki warembo wa kuombe lunch na venye unakaa sonkore.
Ni warembo. Ni warembo na wananiomba lunch na shangaa. What happened?
Nilisikia mahali ukisengenya umenunua gari mpya.
Ah, hiyo si yangu, ni ya hiyo si yangu.
Unasikia Don? Nilisikia mahali ukisengenya umenunua umekula wa mama do hadi ukanunua gari mpya.
Hey, TikTok nimechoka wallahi.
Yeah?
Nimechoka.
Baba wako ako na pesa bana. Hebu nigawie wa mama. Yaani wamama wameshanunulia Don gari. Lakini hii association yako na wamama huwa inauma watu wengine. Do you know, Don, there's some people who get sleepless nights.
Mbaya sana.
There are some people with sleepless nights juu ya hiyo risto yako na wamama.
Kabisa inaoma.
And they imagine every woman you associate with, you're fucking them. That's the unfortunate part.
Imagine. Unaona hata kitu imeniuma nani Magi. Unaona kama kina Nyangi. Si unajua kina Nyangi?
Yeah, namuonanga kwa platform wakihang out.
Si unajua Nyangi Nyalego?
Yeah, I normally see her hanging out around akigift malions.
Nyangi has a very good, she has a very good and respectful platform. Yeye ni mwanamke mwenye anajiheshimu sana. Saida na Rose na Paulino kwa anaweza, oh, chungana na Don. I hope Nyangi you are not talking to Don. So, and I'm like, whoa. Inakuumia nini? Okay, let's say naongea na Nyangi. Inakuumia nini? Na hata huyu Nyangi hata sina namba yake.
Exactly.
Hata sijaenda kwa DM kuandika hi.
Lakini hata ungekuwa nayo kwani shida iko wapi?
Sasa si ndo inamuumia nini?
The whole world watching, even his mom.
Ah, but don't see, unajuanga hiyo ni kawaida hii platform. People are jealous of others. Hiyo unajua.
That woman needs to change.
Hapo ukikanika unauka hapa na zobuzobu yoyote lazima upigwe vita. Kwani wewe you're not new on this. You're not new on these streets. Mambo ya hizi streets ni vitu unajua.
It's too much, manze.
Bado hujatoka Kisumu, tuende date wewe.
Bado, but
Unajua we have a pending date.
Lazima.
Aha, unataka Kisumu lini? Mi lazima nikimbizane na hiyo mboro yako. Unajua niliambiwa niko busy nakimbizana na mboro yako. Nitakimbizana nayo mpaka niishike. Hebu unatoka Kisumu when?
If everything goes well, eh? Maybe tonight or something, if all goes well.
Okay. Ah, so that means this week our date inaingiana basi.
I wiki lazima nikuwe nai. But if all goes well tonight.
Sawa sawa.
Yeah.
Anyway, you be you.
If all goes well Leo usiku.
You be you, Don. Nini kelele za chura hazijaizuia chura kukunywa nini ng'ombe kukunywa maji.
Sawa, sawa. Mimi kitu ameniudhi nayo ni kuleta jina Nyangi kwa stori za ujinga, unaona? So disrespectful.
Yeah. But you know the whatever, at least the people you associate with or the people that you're working for, what matters is that they trust you. Period. Hiyo ingine ni kelele.
Precisely.
You do your thing. Umetuchanua sahi anybody, at least sahi anybody who wants to do anything in Kenya, at least they need someone kwa ground like you mwenye anajuana na system. Because kwanza kwa hizi stories za kubuy land na property ni tricky. People have been conned na stories za land na property from abroad. Unatuma pesa na kumbe hakuna kitu unalipia hewa.
Unaona kama huyu Unaona kama huyu mwenye namtumia title yake ende States, eh? Kuna mtu amemcon almost close to 600,000 Kenyan shillings. 600,000.
I know. Watu Sana kwanza in terms of property.
Nimechukua like one year. Na nikamsaidia within a day, mpaka akashtuka akasema, "Don." Yani mpaka akaniambia, "Don, hata sijui nikufanya." Yani ananiambia, "Don, I don't even know what to do to you." Unaelewa? Yani alishtuka. About. Do you know even 80% of those viewership don't even care about you? 80% of them don't even care about you. They don't. Tell me why. Mtu mwenye anafanya vitu ya maana amekuja TikTok anafanya content ya maana, very good clean content, very reasonable content, huwezi mpata hata na viewership 50, 20. Si wako hapa TikTok, wako wengi sana. But the thirst for viewership is making these people go crazy. That is why Auka was saying something. Eh? Mimi, I don't always agree with Auka, but when it comes to ideologies, trust me, any other person hata kama to agree, ukikuwa na ideology sawa, I will support you. Auka said one thing. These people have taken advantage of us. Well, Kathleen Mambo, these people have taken advantage of us in that everything kwa maisha yao wanataka sisi to sponsor. Yeah, I'm good, very good. Everything kwa maisha yao wanataka sisi to sponsor. And you know the reason why they are so much entitled in that kila kitu wanataka to sponsor kwa maisha yao is because they know they have viewership. Ndio maana unaona kuna mtu yuko anataka breakfast, kuna mtu yuko anataka lunch, kuna mtu yuko anataka supper. Ndio maana unaona kuna mtu yuko anataka fridge, ndio maana unaona kuna mtu anataka TV, ndio maana unaona kuna mtu anataka washing machine. Ndio maana unaona kuna mtu anataka rent from January to January. What makes you, kwa nini wako na hiyo entitlement wanataka kuwasaidia na rent despite them probably having money na petrol and all that? Kwa nini? Because they know, wewe niko na watoto Viewership, utaniambia nini? Mambo pita huko ukoje? Utaniambia nini? Unaona? The viewership. Unaendeleaje buda? Unaona? And that is why I've said, and that is why I've always said, whenever mimi nikikuwa live, I will make sure message yangu imeenda hata mtu moja, mtu mbili, mtu tatu. Mtu moja, mtu mbili, mtu tatu. Kuna vitu zingine, and you know, these are just genuine conversations that we need to be having among ourselves. Kuna vitu zingine tukientertain na tukifanya itakuja kukuumiza wewe mwenyewe. Hawa viewership watakuwa nyakati unaumia. And then moving forward also, I want to encourage many TikTokers, especially wale wenye wanachezanga games kila siku. We know them. Kuna TikTokers wenye ni gamers wa games, everybody wa tuko na Nyakwar, Jennifer, Mwajuma, na Benta, Mwiti, Githaiga, Frankie, mnaitanga Frankie ule Mkikuyu mrefu. Frankie, like, we know the common TikTokers that play games every day. I want to encourage these TikTokers. You guys, we know you do, you guys make money. We know you guys make money. Tafadhali, make good use of your money and invest. Make good use of your money and invest. If you're not good in business, na unisikize, if you're not good in business, weka pesa yako kwa treasury bonds ama kwa bonds, invest kwa bonds. If you are a TikToker and you're playing every day, probably unapata 10,000 shillings a day. If you're getting 10,000 shillings a day, chukua 6,000 shillings weka kwa bonds, invest kwa bonds. Invest, interest zao huwanga ziko fiti sana. Interest za bonds, especially government bonds, interest zao ziko poa kabisa. They're very good interest. If you're that person who is not good in business. But now the problem, and I want to tell this, you know, me saying this does not mean that niko na wivu. I wish these people knew me. I always wish you guys the best. Because mimi mtu akigrow itakuwa furaha yangu. Because ukigrow siku moja nitakuwa chini, nitataka unisaidie. Unaelewa? Siku moja ukigrow, vibing, nyathiwa. How have you been, my dear? 'Cause siku moja ukigrow, nikikuwa chini, utakuja kunisaidia. Unaelewa? So, and I don't know, I wish these people wangekuwa tu na ka logic fulani. I wish wange realize wako na potential to be millionaires. I wish wangejua they have a potential to be, hawa watu wanaweza kuwa millionaires mpaka hata nyinyi ndio mtakuwanga mnakuja kusaidia magifters wakikwama. I'm not lying. I'm not lying. I'm not lying. Hizi pesa mnapata daily, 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 daily. This money, mkitumia vizuri, you guys will be multi-millionaires. You can even be coming through for these gifters of yours. There's a story I heard, wacha niwaambie. Kuna gamer mwingine wa, nimesikiza hiyo story TikTok hapa, sijui ilikuwa ni country gani. Gifter wake alikuwa hana ticket ya kwenda country yao. Akalipia gifter wake ticket, akalipia gifter wake accommodation ya kukuja home, akasimamia gifter wake expenses za holiday ya kutravel akikuwa hiyo country yao. Why do you think huyo gamer alifanya hivyo? Because this gamer made good use of the monies anapata through gaming, na pia that was a way of showing gifter wake that amekuanga, like, anamuappreciate kwa ile support amekuwa akimpatia. So let's say kama mimi mtu kama ni gamer, nachezanga game kila siku, and to which name can I pick? Ebu, the big, big gifters tunajua kwa Kenya TikTok ni akina nani?
Hebu mention like one or two big gifters. One or two big gifters kwa Kenyan TikTok. Kina Mr. Ndung'u, naonanga no, kuna mwingine hapa sijui anaitwa Gucci. What the big gifters kwa TikTok sahi? Oi, guy. Hey, saa 6 kuna kitu nafaa nifanye. Guy, kitaniramba. I've got 4 minutes nifunge live. Tuko na watu kama kina nani? Huyu gifter wa gifter akina Mwajuma, akina Dunia Duara, ya akina Chebo, ya akina Chebo, akina Dunia Duara, wakina gifter Mwajuma anaitwa nani? Gifter Mwajuma hata alikuwa hapa akasupport msichana fulani wa biashara. Anaitwa nani? Kuna gifter Mwajuma, anaitwa nani gifter Mwajuma? This lady, she's an amazing lady by the way. Anaitwa nani? Nataka nikumbuke without kusoma comments. Kuzurura. We, hiyo jina lazima nipate. Kuna gifter not, hapana. The lady gifter Mwajuma. I think inakuja kuja jina Violet something, but it's not, hujaweka vizuri. Inakuja, guys, there's this, we, aki hiyo jina inanisumbua, lazima nipate na lazima munisaidie ndio niendelee. I've got 3 minutes to end the live. Saa 6 kuna kitu. Albums Rocky. Good. Yeah, Rocky. Yeah, Rocky. Yeah, wakina Rocky. Sasa imagine ati mtu kama Rocky amekuanga akinisupport, ni gifter wangu, alafu siku moja Rocky anakuja Kenya na msurprise flight ticket. Rocky namlipia accommodation 1 month. Anaenda Masai Mara, anaenda Malindi, anaenda wapi, Diani, nini, all expense on me. Don't you think huyu gifter atakuwa so proud of me na huyu gifter atazidi kunisupport more and more and more? And there are even some other gifters, especially these Nigerian gamers. I wish Kenyan gamers wakuwe wajanja. Unajua Nigerian gamers, magifters wao wanawatumia mpaka kuinvest nyumbani. Do you know? Magifters wao wanawatumia hadi kuinvest nyumbani. Nigerian gifters, Nigerian gamers. So I wish and pray these Kenyan gamers wakuwe na akili ya kuinvest. How? Let me teach you. I've got 2 minutes to go. Nakutaka hapa Jenny. Tamaliza na wewe now that nimekuona. Mimi ni gifter wako na niko UK, niko US. Me being a constant gifter, tumekuwa marafiki. Then I will tell you this. Jenny, nakuonanga unachezanga ma games. Fanya hivi. Kuna kitu fulani nataka kuinvestia Kenya. Unaweza nitafutia mashamba? Okay, sawa. Good. Haya, since kuna nataka kuhepa matax, nataka kufungua kampuni fulani na jina yako. Good. Unaelewa? Ehe. Haya, now nataka ufanye hii 1 2 1 2 3, ufanye hizi project through jina yako. Good. Hapo sasa amekuweka umekuwa shareholder kwa investment zake. Atafungua biashara na, and the best viewership I love ni zile viewership inaweza kukusaidia kukuja kufanya marketing. Hello. Hebu niambie mtu kama Cindy. You guys, let's just be honest. Mtu kama Cindy, watu wa, like, is there any big credible company that can come to Cindy, Cindy advertise kitu? Mtu kama Nyakwar Janeko. But Cheryl Gabriela, we, mumeona advert ya Cheryl, mumeona advert yenye Cheryl Gabriela amefanya? Mumeona advert yenye Cheryl Gabriela amefanya? Ile ya roll-on, ya advert ya roll-on. Have you seen that advert? Mumeona advert yenye Cheryl Gabriela amefanya? A very, very good advert. And you know how much money Cheryl Gabriela has made kwa hiyo advert? A lot of money. A lot of money. A lot of money. And very soon, nataka kufunza watu. Hawa watu wenye wamekuwa wakiniambia, "Anani address na watu 100, anani address na watu 50, anani address na watu 10." I want to show these people how to use this 68 viewership.
How good those 10 viewership inaweza kukusaidia kusonga mbele kimaisha. Inaweza kusaidia kusonga mbele kimaisha. So let me tell you a certain story tu kidogo, nikileta huyu msichana hapa alafu ndo nimalize. Unaona, there's a business I'm doing, and I've been doing this business for quite some time. And then there's a time I had a conversation with someone, a friend of mine who knew that I'm in this business. Then he told me, "Don, now that wangu uko TikTok, why can't you make good use of TikTok?" And I said, "Ai, social media hapana, nini nini." Akasema, "No, hiyo TikTok itafanya biashara yako igrow." Do you know, ever since I started talking about this business on TikTok, I've so far gained three clients. I've so far gained three clients. And from those three clients, one of the clients amenipatia project kubwa sana. A very, very big project. Haya, juzi juzi hapa hivi kuna client nimepata. This lady just called me after the live. Nenda napata DM. Ameni DM akanipatia namba yake nikampea, then we talked over the phone. And when we talked over the phone, akanipatia job fulani, and then I showed you guys here. Kuna kazi fulani ya title imemshinda kuunda for almost one year. I processed that title in one day. One day. Hao ni watu 60, watu 20, unaelewa? Watu 30. Kwani uko kwa yeye, niko kwa wenyewe, unaelewa? Ndio maana niko left right, niko left right. So hawa watu nataka kuwafunza venye unafaa kutumia TikTok vizuri to make money and interact with people. Na watakuja kushtuka. Haya, kebu kuja hapa kanini. Nilikuwa nataka kufunga live saa 6, kuna kitu nataka kufanya, but since you are here, nitakupatia dakika 3 ama 2. Mambo. Nataka kuleta Mutinda hapa.
Nifungulie kamera. Hii kamera inaonekana Kiwa mweusi.
Nataka Mutinda hapa. Wewe wacha. Kwani Mutinda, hey. Hey. Wewe, kwani Mutinda alirudi akani block? Jenny. Mutinda alini block? Urafiki yetu ako na kazi ngumu, Simuoni.
Kwani kuna nini?
Natafuta Mutinda, nataka kusort issue yenyu na Mutinda. No, listen, listen. You'll always be coming in this platform, eh?
Haya.
You'll always be coming in this platform.
Yeah.
So sitaki nyakati unakuja kwa hii platform tunakuwa na chaos, eh? So I have to make a statement and sort that thing. Because TikTok sio pale ati sijui unajificha. Haya, Mutinda ni kama pia alini block, of which it is very good. Kama alini block, then tusha sort your story. Haya, so ushaunda bags ngapi?
Naona aje hapa venye ni mingi. Tuhesabu. Tuhesabu na wewe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hizo zingine 13, 14, 15. Kuna ingine mahali. Saa hii niko na 15. So nimebakisha, kuna hizo zenye nimekatakata.
Hizo ni ngapi? Network yako ni mbaya. Is it her network? Ni network yake?
Comment section, is it my network or her network?
Nimerudi.
Yeah, umerudi.
Kuna za nani? Anaitwa nani? Za Emashir. Pia nimekatakata. So by kesho nafaa kuwa nimemaliza.
Oh, Emashir alisema tumtafute lini?
Ona kala yake. Ona kala yake.
Eh? Eh?
Naona kala yake, unachungulia nini?
Dr. Zara yao. Ah, sijui.
Ninunue data kwanza.
Ya, nunua data, hata mi data zangu pia inanisumbua. Nunua data.
Sawa. Acha ninunue tu. Sasa hii kitu inashinda ikinisumbua.
Guys, this is what we've been doing. I sponsored this girl. I supported this girl to start a business, looked for someone who can help her to buy a sewing machine. And after I'd made sure that she got in a sewing machine, nilisema, I'm not leaving her like that. I will make sure I support the business ya yenye anafanya na hiyo sewing machine. She started making bags and she's also making clothes. Nikasema hizo bags sana sana ndio support. Now, this is what we are doing, eh? There are kids that go to school without bags. Look, there are kids in so many schools that go to school without bags. Wanabeba bags kwa zile carrier bags za shilingi 10. Wanabeba vitabu kwa zile carrier bags za shilingi 10. Those are the children that we are supporting to get bags. So imagine if you promote this lady, you'll have bought a bag for one child that is going to school without a bag. So you'll have touched a young soul somewhere, and then you'll have promoted the business of this lady. That is what I said I want to do. Support a business for a child to get a bag. Unaona? Nime mobilize, nika mobilize, nikatafuta marafiki. Hizi bag zote unaona, it is courtesy of marafiki nimetafuta wamsaidie kuanza biashara ya kuunda bag. And probably gonna be having around 20 to 25 bags za kupeleka kwa mashule yenye watoto hawana vitabu. So if you are here, you want to buy at one bag for one child, a bag goes for 550 shillings. One child atapata bag moja na hiyo bag ni shilingi 550. Utakuwa umempromote na utakuwa umepromote mtoto wa shule mwenye hana bag apate bag. Yeah. So unataka kupeleka lini hizo bags?
Nilikuwa nangojea ile shati ya NOH. Sasa haifiki.
Oh, unafaa upeleke kama uko na hiyo shati ya NOH.
Ah.
Tauliza Achi.
Yenye itakuja ndo nitaenda.
I'll ask Achi. Yeah. Yeah, Susie.
Hi.
Yes, how are you?
I'm fine. I'm alive. But I'm not okay. I want help. If you can be able, at least don't know unajulikana. Don't know nini. I'm sick. I have a condition called arteriovenous malformation. Si watu wengi wako na hiyo ugonjwa. It's AVM.
Ni ugonjwa gani hiyo?
Ni ya artery na vein kwa brain.
Oh, okay.
Yeah, so I was born tukiwa tudogo. So 2007 ziliburst. So by that time hakukuwa na the machine to weka the glue, let me call it glue, to cover the blood not to flow.
So I was under medication, and then 2016 it's when the nini, the machine came to Kenya and we were treated. Back then tulikuwa watu watatu. I was seeing Dr. David Olunyo Oluoch at Nairobi Hospital. That was this 2007 till 2016, and then my files zikapelekwa Aga Khan 'cause huko ndo alipeleka the machine, and hapo ndio wakanini, tukaenda kwenye operation watu si watu watatu. So it has been, let me put my picture so that people can see me. So that's me. So nikawekwa glue. So I've been under medication for, it's a lifetime thing, and my dad ni alikuwa ananisort dawa. So 2020 I lost my brother. Tulikuwa wawili because we lost our sister, and then now my brother passed 2020, and then nikaachwa peke yangu. So from 2020, because my dad ni alikuwa ananisort dawa, aka change, and I didn't know nilikuwa na depression. So when I went to Dr. Herman, akaniambia nafaa kuona a therapist, and see, I told my dad. My dad akasema ni sawa, ni chill, atatafuta. Don, unajua, alinitumia therapist, so si nikaongea. Later on I came to find out the therapist is second wife, and I was like, "What's going on? Let me approach my dad, nimuulize, why did you do that to me?" My dad akaniambia, "Okay, my parents, they are narcissists. They don't accept their mistakes." So akanigombanisha, akaniambia, "You know, you're over 18 now, you can buy for yourself medication," whereby the don every 15 days my dad, hata ukienda chemist, I take lacosamide, venlafaxine na clobazam. When you go to the chemist, it's 10,000 15 days pekee. So nikauliza my dad, "I'm not employed, manze, I'm not employed." Job yenye nilikuwa, una get, venye economy ilikuwa mbaya. So the nani, the muhindi nilikuwa nafanya hapa TRM, muhindi akafunga wera, so kazi. So I was like, okay, ni kuhustle. My dad akaniambia, yeah, he doesn't, hataki kujua maisha yangu venye iko. I'm over 18, I know how to survive. The don will be logic. I can't get 10,000 every day, every 15 days. So I told my mom. So my mom akaniambia, "Don't worry, me I'll be buying for you my medicine, but sasa hizi vitu zingine, it's you." I was like, "It's okay." So we did harambee 2023, and because now my mom ni ametake over kunibuyia dawa, I didn't even bother to ask my mom ni pesa ngapi zilicontributiwa. So on November last 2024, November, because we were talking with my mom like every day ama 2 days, akanipigia simu akaniambia, tukaongea ongea, and then akaniambia gari ya insurance, nini, ya kadi ya insurance, insurance ya gari imeisha. Nikamwambia aje, "Mum, 'cause tulikuwa tumeagree do za dawa tuweke kwa bank. Mimi nikihustle, nikipata hata kama ni punch, hata kama ni thao, niweke kwa nini, kwa bank." So my mom akaniambia ana do. Nikamuuliza, "What do you mean?" Akaniambia do zenye amebaki nazo ni only 50K. You know, I was shocked. So I had to go to back home. I'm from Embu. When I went, my mama ako like, "You know what," like akanizushia kidogo, me I started crying. Akaniambia, "Okay, sawa, what I'll do is I'll send you the 50K and then the amount yenye saa alitumia." Nikamuuliza ni ngapi, akaniambia people contributed 290. Nikamuuliza, "If people contributed 290, where is the 230?" Akaniambia, "Wewe usijali, what I'll do is I'll make sure nimekurudisha do." So I was like, "Okay, let me come back to Nairobi because sasa tumekuwa in an agreement." So I went to Dr. Herman clinic December, and she came and nikamuuliza again, "Mum, 'cause hukunitumia do, form ni gani?" Akaniambia, akaanza kuzusha, tulikuwa tu Aga Khan bado. Akaniambia, "Sasa hata itabidi umeongea na babako," whereas from 2021 hatukuwa Tumeongea na my dad at all, like aliniachanisha hivyo tu. So nikamuuliza, "Mom, to be honest, you know I don't talk to my dad. Unataka nimwanzishiaje? Na ulikuwa hapo akisema kutoka hiyo time wakati nilifigure out ni bibi yake wa pili, alisema hata nibuyia dawa." Akaniambia, "We itabidi sasa ujue venye utasurvive, mi sina pesa." Like aliongea so many even when you go to I got nili ask people to help me and Tuko, if you know Tuko, Tuko platform in YouTube. I went for an interview there. You can hear even how my mom told me. She told me that she no longer buying for me medication. Hakuna hata nibuyia dawa at all. I'm over 18, nijue venye nitafanya. Kama ni pesa za harambee, watu wangu pande yangu watu wali contribute pesa ngapi, anaweza rudishia watu pesa. Ana pesa at all, at all. I know how to survive. Akaambia Buda, kama my dad hata ninunulia dawa, I can naweza pass na nizikwe next to my brother. That is my mom. If you listen to the Tuko stuff. So now I'm like, what should I do? Even when you check again, nini on my platforms, nimeka the nini, the condition, the amount, the drugs, the medication that I take, because to be honest, nani Don, I can't afford every day 565 bob. Sahii unajua wameshukisha cause unaget ni ile stage ya elections ni next year, so lazima wacheze kaa wenyewe. So sahii ni 565 bob every single day. Hizi dawa zinanisaidia.
Every day.
Yes, every single day. And hizi ni dawa na kunywa kila siku. I take seven tablets to avoid seizures, and it's a lifetime thing. And I tried to talk to Dr. Herman at Aga Khan. They helped me, wanisaidia kunini the medication, like you get inaitwa mental health, is it awareness ama ni something like that. So Dr., I'm still waiting for Dr. Herman anicall aniambie if it's working ama not. I was there, wakaniambia bado they are figuring out the organization, lazima sijui they talk, waangalie if the budget will be able, like they gave me so many reasons hadi niko like, okay, I don't know what to do, so itabidi tu nimekam. So mimi what I've done is I'm like, I've nimetengeneza a card whereby people can help me, but you know, if you've not, if someone has ajasikia story ama aja, like people don't like wako so hard to help because I don't know why, and all the information nimeweka hapo kwa mtandao and niko like.
So where can people get this information umeweka kwa mtandao?
Nini, kwa TikTok, Instagram, Facebook.
Acha nikufollow. Instagram unajitaje?
Instagram najiita Suzy, Suzy, let me check. Sai nakwambia niko na depression because no one is talking to me. I'm all alone.
So the kind of support you need is 500 shillings and something for medication. This is the day-to-day medication.
Yeah, it's day to, yes, every day I have to have 500 and to 565, and to be honest, a month that is, Instagram najiita Suzy_Mukami and then Facebook najiita Susan Mukami and
So that is around 16,000, around 17,000 every month.
Exactly. To be honest, Don, aki, hata nifanyeje? We be logic, the Don. Hata wewe, you can't, I'm not employed na survive like ile kuhustle, unacheki sikuwa job. I can't, SHA is not working. SHA, siezi, dawa zangu siezi nunua na SHA.
I asked the doctor if they can, anaweza ongea na watu wa Aga Khan, they just, you know, ile tu unajitetea tu. Akaniambia, "Manze, hiyo ni hospitali, like that's how they wame arrange." So dawa zangu siwezi nunua na SHA, so lazima tu nikuwe na cash and being the only
So let me ask you, hii condition, the condition that you have, according to the statistics, probably I think you've learned so much about it.
Yeah.
According to the statistics, how many people probably wako na the same condition? Like, ni watu wengi ama mko wachache?
No, tuko wachache sana. It's a condition. Let me be honest. I don't know so far ni wangapi sai because it has been so many years, but 2007 tulikuwa tu watu watatu. I remember that's Eh,
Watu watatu. the whole country.
Yes, the whole country wenye at least walikuwa wana treat, we were only three. And then it's a born, like, ni condition ya kuzaliwa, unaniget? Like ukizaliwa, it's not ati kitu like umedamagiwa ama umegongwa, no. So it's very rare, oh, rare, understand R na L ni. So it's very rare for someone to know until unajipata umezima. I was in coma for 15 days and by the
So let me ask you this. Let me just pause. The cost of medication. I always tell people the cost of treatment in Kenya is very much expensive and also medication. Have you ever figured out how you can get this medicine? Probably even if you import them, zinaweza kuwa cheap because in a month unahitaji 17,000. That's in Kenya, right?
Yeah.
Have you ever tried and even done a research if you can be importing them? Ama ushakaa chini ukapiga price?
Yeah. What happened What happened, let me tell you, what happened is to 2024, a friend of mine alikuwa ameenda India, because even that's what Dr. Herman alikuwa amepropose. Alikuwa ameenda India, nikamwambiaje, kindly, hebu niangalilie dawa za hizi dawa zangu zinatoka pesa ngapi? And it was shocking that for 3 months ni 10K. You getting? And nikamwambiaje, okay, because you're staying, to be honest, by the way, because you're coming back, si ati anaishi huko.
Can you mention, Dr. Zara, are you here? Zara, kidogo tu. Are you still here? Doc? Doc, if you're here, just mention kwa comment section. Endelea tu. Yeah, yuko. Can you mention those medication? Maybe you're not here.
Lacosamide,
Hapo
Venlafaxine.
Tulia, Jenny. Aha, endelea. Anza tena.
Okay, I take lacosamide, venlafaxine, and clobazam. Okay, let me check. The name is long. Okay, in a second.
Doc, you know those medications?
I can even show you the nini, hata nimeweka kwa nini yangu. Clonazepam. Clonazepam. So clonazepam, I take 0.25 mg and 1.5 mg every day. Venlafaxine, I take 75 mg. Lacosamide, I take 100 mg and 200 mg every day. So those are seven tablets.
Every day.
Yes. Yes. Yeah.
Clonazepam is controlled. Okay.
Yeah.
So this is the help I can give you. I will not give you, there's a way I can help you, but not money wise, because I cannot sustain that kind of mchango. Unaelewa? But I've got friends and I've got connections, eh? Text me those medications.
Okay.
Ni DM hata.
Okay.
And then this is what I also wanna give you. That's why nimekuuliza hii condition yenyu mko watu wangapi Kenya, and it's like you guys are few, so it's easy for you to get attention.
Okay.
Unaelewa? Unajua the current PS wa health
Nani?
Dr. Ouma Oluga.
No.
Yeah, he's the PS for health, Dr. Ouma Oluga. He's a very good friend of mine. We used to stay together, tulikuwa neighbors.
Okay.
There's a person here who was having a problem, nilimconnect kwake. So I'm gonna share with you the contacts, and this is just a special case. I will explain to him.
Okay.
I'm gonna share you the contacts. Don't call him, text on WhatsApp. He'll write a letter, explain your probably just write a letter.
Okay.
Unaelewa? And then when you're done writing a letter, introduce yourself before sending the letter. After you've introduced yourself, and then send that letter. Na kwa hiyo letter anza kudescribe condition yako, the kind of medications you need, just write like a proposal. Unaelewa? Because he's the current PS wa health in Kenya.
Okay.
So I'm gonna also share your story with him, but nitakupatia contacts. So once I give you the contacts, do not share the contacts with any other person.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
And then in the meantime, also apart from that, send me the medications. I've got friends here who are doctors who are also outside the country. I'm gonna have a conversation with them and then see if it's possible or easy for them to support by importing the drugs, kukutumia hizo drugs.
Okay.
Unaelewa? But I'm pretty much sure the moment Ouma Oluga pia amepata message yako, 'cause government wako na funding mingi sana, he can see how anaweza kukusaidia ama hata kuweka mahali ku make sure unapatanga hizi madawa regularly.
Yeah.
But kukusaidia hapa na hiyo mchango kama hiyo, I cannot sustain, but I have connections inaweza kusaidia kupata hizo medications.
That it's okay. That will help me a lot.
Yeah.
So you'll text him first before I text him?
I'm gonna text him on WhatsApp.
Okay.
Kumwambia there's this girl ako na hii condition, she's gonna reach out.
Okay.
And then you reach out now. You just write a very good letter. I see from the way you are speaking, you're educated, you're learned. Eh?
Yeah.
So yeah, just come. It's like you're writing a proposal. You know the way you can write a business proposal, right? So just write a very good letter. Say the kind of help you need, like you've been having a problem to get these medications, and these are the things that you need daily, daily. No. Yeah. So hivyo utapata usaidizi. I promise you utapata usaidizi kwa Dr. Oluga na marafiki zangu wenye pia naenda kuongea nao and see if it's possible. That's why nimekuuliza, because those medications are very expensive in Kenya. What about outside? Kama unasema India it's 10,000 shillings for 3 months.
Yeah.
Unaona? Sawa sawa.
Aki utakuwa umeniokolea sana sana sana.
Yeah.
Thank you so much.
So that's what I can do to help.
I'm seeing here. Aki, asante sana, the Don. Thank you so so much.
Dr. Zara is a friend of mine. I'll have a phone. After this live, we'll probably have a conversation and then discuss your story. If she wants to talk to you, she will also tell me. Alafu nitakutumia na pia nitumie namba yako, send me your number, your contacts. Alafu maybe if she wants to talk to you, she'll reach out. Yeah, she's based in the US.
Ah, okay, no worries. But sa shida ni the Don, nini yako nikitext umeweka ile ya, it's called what? It's only one time I can text you.
Let me pin my number here, I'll screenshot.
Okay.
Kama uko na kalamu?
Niko na ni pen.
Oh, my number is 0723.
Give me a second kidogo tu. 0723.
78.
78.
09.
09.
69.
69. 23.
Yeah, so it start 0969.
09 6
So ukini text WhatsApp, 'cause watu wengi wana text, just anza kutext na hiyo condition yako tu, usiandike vitu mingi, I'll know it's you, 'cause kuna vitu mingi sana unganela, 'cause I get so many text WhatsApp inajaa simu.
Oh, okay. No worries. I will. Thank you so much.
But trust me, you're gonna be okay. I'll try my best to make sure you get those medication, because I'm looking for a permanent solution.
Yeah, itanisaidia sana. And whereby you see, like even when I go to the clinic, I go clinic at the end of the year, and definitely inaweza changiwa. So if I can be able to be sending that prescription and then they help me get the medication, that will help me a lot, a lot, a lot, a lot.
Are you active on social media about your condition? Are you spreading awareness?
Yeah. I have. Even when you check, sijui kama unajua Frasha the musician.
Frasha, the former musician. Frasha, I know the sister. The sister stays with a cousin of mine, those sides of Ngong Road. Kuna mahali inaitwa Vet.
Oh, okay. So hata yeye nilimtext on Monday na nikamtext jana ama ni leo, na ukiona nini yake ameweka hiyo prescription yangu kwa nini, kwa inaitangwa aje, kwa stories zake. Bon'Eye pia I reached out to him, akaeka nini hiyo kwa nini yangu ya dawa, people to send me to help me raise money, but unacheki venye economy iko, si watu wengi wanakam.
So let me give you a little secret. You have a social media platform.
Yeah.
And that's why I've asked you this story, since you've mentioned Instagram or you mentioned Facebook, and like I've told you, are you creating awareness about your condition? So if you are really doing it, and I will go check it out. Ama kwa barua yenye
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.